Shabiki yangu mkubwa, lakini alikuwa na roho nzuri kwamba alikuwa na nafasi hapa, sijui kwa ni head of sports eh? Nafikiri msaidizi wa head of sports.
Nilikuwa msaidizi wa head of
Kwa hiyo alikuwa na kazi ya kuona talent nje, akiziona anakupa fursa. Hiyo kuingia Azam sio mchezo. Sasa Zaka ni miongoni mwa mtu, sio miongoni, mtu wa kwanza alionipaga fursa 2018, 2018, 16 kuja hapa kujaribiwa kwenye uchambuzi wa kipindi cha TV. Maana unaandika vizuri, hem njoo tuone pia kwenye TV utakuwaje. Kiukweli ni disappoint sana siku nilifanya show moja ovyo, lakini ndio yale endorsement. Nikajifunza. Nikajifunza, baadaye mara pili akanipokea tena mpaka safari. Kwa hiyo huyu ni mwalimu wangu kwenye tasnia. Yaani sio kwamba tumekutana tu, ni mwalimu wangu kwa sababu aliniona nafanya kwenye uandishi maana ya writing na akaona naweza pia kufanya na TV. Kipindi hicho nilikuwa naambiwa mimi ni mzuri kwenye kuandika, sio kwenye kuzungumza. Kwa hiyo bila watu kama hawa kunipa moyo unaweza kuzungumza, pengine nisingekuwa msemaji wa Yanga. Nilikuwa tu naandika. Lakini Zaka alikuwa mtu wa kwanza, aliniona from kitaa, masomo maandiko nini, kuna gazeti, akaniambia njoo.
Unajisikiaje sasa na leo utakuwa kwenye
Kinacho ni hatushindani, Zaka hatushindani. Alafu sisi wasemaji huwa hatuna competition, tunachagiza tu, si ndio bwana? Hatujaweka hizo competition kwamba hapana. Sisi huwa tunachagiza tu kuleta hamasa kwenye mpira. Na sisi huwa tuna makutano yetu. Tuna timu yetu ya mpira tumeiunda ya wasemaji. Tuna kama taasisi yetu pia tunayo ambao tunafaa tunataka tuanze hivi matukio yetu. Kwanza tumetuma maombi hapa ya mechi wasemaji, tunasubiri tujibiwe kama watu wa Kitwanga hivi karibuni, na sisi angalau tuonyeshe jamii. Kwa hiyo sisi bwana kwenye usemaji Mungu amejalia mkishakuwa na watu kama ambao timu nyingine wapo ambao wana uzoefu, maana yake mkikutana wenyewe sasa kule kuna mambo mnazungumza wenyewe. Kuna siku naandika message moja ndefu, mtu mmoja akanifuata DM, huyu Zaka mbona kama mwalimu wetu? Yaani Zaka ana tabia kule hajaandika kule kwenye group letu. Hii sio sawa. Hii imekuwa kwa hivi na hivi. Hata kama inamuumiza yeye anaandika, sababu tumekubaliana ni wenyewe. Tukosoane, tuelekezane kila kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kutana naye hapa leo. Nimempongeza kwanza kwa namna ambavyo timu yao wameijenga. Nilikuwa namuuliza tu Ibenge ameshakuja na Ibenge amechukua Wakongo hivi. Azam. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa msije mkashangaa.
Mwaka huu msimu ujao mimi nawaambia tu msimu ujao si hatuchezi mpira. Tunatomboka. Nafanya nini jamani?
Tunatomboka.
Tunakuja kutomboka. Kwa hiyo msimu ujao Azam FC ni msimu wa kutomboka. Sio kucheza mpira tena.
Unaelewa sijui?
Tushavuka huko, ni kutomboka tu.
Kwa hiyo maana yake sasa
Mkongo pale juu, Mkongo pale juu, pale juu unapajua wapi? Kwenye benchi la ufundi pale.
Mkongo.
Yuko pale.
Kuna Mkongo, alafu kuna Mkongo.
Kwa hiyo hakuna shida.
Kwa hiyo ili watu sasa huko mbali.
Tunaweza tukaona Azam ikichukua ubingwa
Hawa wanataka kutomboka.
Ubingwa, ngoja
Mbona wanataka ubingwa tena wanataka kutomboka. Wacha atomboke.
Ngoja nikwambie uhalisia. Kwa timu kama Azam ambayo haijakuwa ubingwa muda mrefu sana, huwezi kuamka sema kesho nitakuwa bingwa. Sio halisia. Kuna gap la kukata kwanza kufikia ubingwa. Yaani lazima kuna gap kwanza ukate. Inawezekana kuna timu ikatokea huko papa ikawa bingwa, lakini hiyo sio case study. Hizo ni chance ya 100 kwa 100. Sasa hiyo usiichukulie kama ni kitu ambacho cha kawaida. So lazima kwanza gap lile ukate mpaka ufikie ubingwa. Ukiangalia kwa misimu yote misimu hii yote mitano sita iliyopita, ukiangalia tofauti ya Azam FC inavyoisha ligi pale Azam yupo na anayekuwa bingwa ni point kama 15 hivi. Huwezi kutoka hapo kwa bingwa hata siku moja. Hiyo sio halisia. Kwa lazima tukate kwanza ile gap. Kwa hiyo msimu ujao tutakachojitahidi kupunguza ile gap kwanza.
Yaani wakifunga msimu ujao mnaingia nafasi ya pili.
Sasa Kwa hiyo kama wenzetu watateleza basi maana sisi lakini kwa maana Wale wanaokuwa juu yetu mara zote.
Sasa Zaka umezungumza vizuri. Nafasi ya tatu mpaka ya kwanza. Wa pili, sawa.
Yaani wale wote wanaokuwa juu yetu mara zote. Wa kwanza, wa pili, kwa sababu kwa mfano kama msimu tulikuwa watatu. Maana sasa tunazungumzia wale walioko juu yetu sisi.
Mtu sasa rumba, mtu wa kupiga drum, mtu wa kupiga nini
Hiyo sasa kazi yenu nyinyi. Hiyo kazi yenu nyinyi.
Sasa ili mtomboke vizuri.
Hiyo kazi yenu nyinyi.
Drums.
Sisi unajua ukishamwona mkongo mmoja, yeye huyo mkongo tayari ndani yake ana rumba, ana nini, yeye mwenyewe Yeye mwenyewe ndani ya Ibenge, yani yeye mwenyewe Ibenge, yeye mwenyewe Ibenge.
Kwa hiyo Ibenge amekuja na vinanda, amekuja na
Amofi
Rumba, akutomboka.
Ibenge ana sifa kubwa huyu.
Ibenge ni kocha mkubwa, hamna anaweza akabisha. Atakuwa mwehu mimi nikianza kuongea vibaya kuhusu Ibenge.
Timu yake imewahi kuwafunga unajua kwenye michuano ya kimataifa.
Kocha mkubwa shekhe, unasema kufunga. Sisi Ibenge ameshaalikwa kwenye shughuli hapa ya watu kama mgeni rasmi. Uongo shehe? Ibenge ameshaalikwa mgeni rasmi na moja ya timu hapa, aende akaongee tu, yani aongee tu kwamba nipo wewe basi. Ni kocha mkubwa mwenye profile kubwa, ila shida amekuja timu ndogo. Kwa hiyo sasa hivi Ibenge naye amekuja kujipima, yaani kwamba haya ambayo yanasemwa kuhusu yeye anaweza kuinua Azam sasa ambayo ina ukame wa mafanikio, maana mataji atayaleta ayapate, ndio challenge. Yani Ibenge hii kazi amekubali kwa ajili ya kujipima.
Challenge kwamba naweza sasa kuinua timu ndogo ikawa timu kubwa, ndio tumuone sasa.
Unamuona kiasi gani akileta chachu ya ushindani dhidi yenu?
Ushindani kwenye kutomboka hana mpinzani. Tatomboka sana kaka, niwaambie. Hii kwenye kutomboka
Ngoja kwanza. Unaposema dhidi yao, yani dhidi yao maana kwenye mechi za mechi zao au
mabingwa. Mabingwa, mabingwa kwenye kuchukua ubingwa.
Kwa ujumla wao, yani vile vitatu
kwenye ligi kwa msimu?
Kuchukua ubingwa, Kuchukua
vya juu, yani nyinyi na wao.
Sababu kuna wengine wamesema wamewekeza jasho, damu na damu.
ubingwa. Ah, sisi hatujafika huko.
Kwenye mimi nikwambia kitu kimoja.
Ni Azam sio wamewekeza kwenye timu.
Narudia tena. Swala lisiwe kwamba kipimo cha Ibenge mnataka mpime kwenye ubingwa. Inaweza ikatokea asiwe bingwa alafu mkaanza kusema unaona kafeli. Angalieni improvement ya timu. Unafahamu timu inapiga hatua kiasi gani katika maeneo yake. Kwenye kuanzia kwenye uchezaji, kwenye points ambazo watapata na kwenye kupiga hatua kimataifa. Hivyo vitu ndio vitu vya kuangalia sana.
Na kwenye kutomboka
Kwa hiyo unaweza kawa timu sio bingwa, labda bingwa mkoa amemaliza ligi ana alama ngapi?
kwa 80 na ngapi zile?
Mbili.
82, 83. 83.
82 au 83.
82.
82.
Katika
83 ni magoli.
83 magoli, 83 magoli, yes.
pointi 82 katika ligi ambayo ukishinda mechi zote unapata pointi 90, sio pointi 82, hiyo ni maximum brother.
Magoli. Sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo ukisema tu yani kama bingwa wa hivyo unataka akavuke hapo, unampa kazi kubwa sana.
Mpe mkono kaka. Mpe mkono basi. Umeongea mpira kaka.
Lakini timu itakuwepo.
Yes.
Nakwambia timu itakuwepo.
Timu ya kutomboka sasa.
Timu itakuwepo.
Ali amekukosha hapo eh?
Kutomboka nini?
Amezungumza fact.
Tuzungumze na usajili wenu.
Pointi 82 she maana yake zimepungua pointi 8 kufika clean sheet ya kuchukua ubingwa, umeshinda mechi zote. Kwa hiyo ni kini, yani kwa mfano mtu anataka ubingwa sasa hivi akitazama hiyo
Yani kwa kifupi ni kwamba hata bingwa ambaye amekuwa bingwa msimu huu hajawahi kufanya hivyo na hatofanya tena.
ambaye kaka sio kusema tu Yanga. Kwa hiyo kuitamka Yanga unapata shida gani?
Yani unaelewa?
Neno Yanga kuitamka.
Hakuwahi kufanya hivyo na hatakuja kurudia hivyo.
Nani huyo? Nani huyo?
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwa kinatokea uwanja wenyewe.
Nani Shemazinge?
Umeelewa?
Nani huyo?
Subiri msimu ujao.
Tuzungumze usajili wenu wa msimu ujao, mmejipanga kiasi gani kujiimarisha kuelekea msimu ujao?
Ya, tumepitia ripoti ya mwalimu na uzuri ameshakamilisha wewe siku kadhaa. Malengo milioni 1 ndio malengo makubwa. Kwa hiyo ukiangalia matofali 4,000 bado tuko chini sana. Lakini sio mbaya kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa na watu wamepokea vizuri. Mimi niwaambie mashabiki wanachama wa Yanga, kama tulivyokubaliana, hii tunajenga wenyewe. Yanga sio timu ya kusimangwa, Yanga sio timu ya mtu kuingia TikTok live kutuchamba. Lazima tujenge wenyewe timu yetu. Na ujenzi unaanza kwa kununua tofali lako la ubingwa shilingi 24,000. Tukijenga matofali yetu milioni 1, maana yake wadhamini, wawekezaji ambao wanakuja kwenye timu yetu hawatukuti sifuri. Unajua mwanzo wa kusemwa ni wewe ukiwa huna kitu. Ukiwa huna kitu mtu anaweza kukufanyia lolote. Lakini sisi tukijenga matofali milioni 1 tukapata kiasi kikubwa cha fedha ambacho kitaanza kuiongoza timu yetu kuelekea msimu unaofuatia, maana yake akija mdhamini, akija nani, anatukuta sisi wenyewe tuko vizuri. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, sasa haya yanayotokea haya kwa ndugu zetu yatupe hamasa, yatupe ari ya kuendelea kuijenga timu yetu wenyewe. Kampeni hii ni kampeni ya mitandao ambayo tumeunganisha vizuri. Sasa hivi unavyonisikia, nunua tofali lako na wewe. Pengine baada ya siku 10 tufike matofali 10,000 ili tuweze sasa kutafuta hela zaidi ya kuendelea kutafuta ubingwa wa msimu wa 25 26.
Tuzungumze na Babu Zaka. Moja ya kampeni kubwa ambayo hapana shaka ilikuwa inawaleta karibu mashabiki ni ile ya Zamka. Vipi utaratibu na mipango pengine kwa msimu huu kuhakikisha mnalifanya jambo hili?
Azamka ilisimamishwa, bado haijarudi. Itarudi siku zinazokuja, kwamba kuna kazi nyingine ya kujenga kitu kingine kabla ya kwenda kwenye hatua kama hizo. Tunajua tuna kiu, yani watu wanataka sana hicho kitu kifanyike. Lakini watupe muda. Wasubiri tufanye vitu vingine ambavyo kwa ajili yao pia. Kwa ajili yao, na vikikaa sawa sawa vitu hivyo, mambo mengine yote yatakwenda pamoja. Watu wengi huwa wanalalamika, hasa mashabiki wetu wakiona wenzao wanafanya. Lakini usione ukatamani, usione ukaiga. Kila kitu lazima ufanye kwa mazingira yako. Nasema kuiga ni kuzuri sana. Copy, lakini kabla huja paste kwanza customize. Kifanye kama cha kwako. Yaani kiiga lakini kilete kwenye mazingira yako, alafu ndio uanze kukiapply. Lakini ukichukua tu kama kilivyo kitakuletea shida. So sisi kwenye mazingira yetu kwanza tusubiri muda upite, kuna vitu vingine vikamilike kwanza, alafu tutarudi kwenye matamasha yetu na tutaendelea kuwazamka kama kawaida.
Tumeona taarifa ya wachezaji ambao mmewasajili, mmeshawatangaza. Vipi, kuna mwendelezo tena wa wengine ambao mnatarajia kuwasajili, lakini kuna mwendelezo pia wa wengine ambao mnatarajia kuwaaga?
Kwenye kusajili yes,